Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki. Leo nina somo lingine ambalo jana niliwaambia litakuwa somo la tatu katika mfululizo wetu lenye kichwa kinachosema Uzao wa Mwanamke Vitani. Mwambie jirani yako, uzao wa mwanamke vitani. Uzao wa mwanamke vitani. Katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Maneno haya Mungu alikuwa anamwambia Shetani baada ya Shetani kufanikiwa kuwashawishi Adam na Hawa kula tunda la mti uliokatazwa. Na sasa Mungu anamwambia Ibilisi, nisikilize vizuri, anamwambia nitaweka uadui kati ya wewe na huyu mwanamke. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari baada ya mwanamke, na hapo Biblia inapozungumzia mwanamke haimaanishi Hawa. Mwanamke prophetically ni kanisa la Mungu, ni watu wa Mungu. Tutaiangalia hiyo kwa kuithibitisha kwa mafungu katika somo, sehemu ya pili ya somo hili mchana. Kwa hiyo Biblia inaposema kati yako na huyo mwanamke, maana yake kati ya wafuasi wa Mungu na Shetani. Kwa hiyo Mungu anasema ataweka uadui, atatengeneza chuki kati ya wafuasi wa Mungu na nani? Na Shetani. Chuki ya kuichukia dhambi, ili ile badiliko la tabia lililotokea kwao kwa kuasi, kwamba kuanza kumpenda Shetani. Sasa ili Mungu apambane nalo hilo badiliko, ana introduce chuki ya dhambi ili tuchukie mambo ya nani? Ya Shetani. Lakini haishii hapo tu, anasema tena kati ya uzao wa mwanamke, yaani kanisa la Mungu, na uzao wako Shetani. Kwa tutakuja kuona baadaye uzao wa Shetani ni nani. Na anasema uzao wa Kristo ndio utakuwa mshindi, kwa sababu utamponda Shetani nini? Utamponda Shetani nini? Lakini uzao wa Shetani utamponda uzao wa Kristo kisigino. Hivi anayepigwa kwenye kichwa na kwenye kisigino, nani anakufa? Anayepigwa kwenye nini? Hata nyoka ukimpiga kwenye mkia, kwenye tumbo anaweza akasurvive, lakini ukimpiga kichwani anapona? Haponi. Kwa hiyo fungu hili ni unabii ambao unatolewa kuelezea pambano kuu kati ya wema na uovu, na unabii ambao tayari unatueleza kwamba katika hilo pambano kuu wale walio upande wa Mungu ndio watakaoshinda. Haleluya. Kwa hiyo ninapenda Biblia jinsi ambavyo inakazia tumaini kwamba japokuwa Shetani anaweza akaruhusiwa kukuponda kisigino, akakusababishia maumivu, lakini hawezi kukuangamiza. Haleluya. Ila Mungu anaweza kuangamiza Shetani na mambo yake yote. Sasa unabii huu ulipotolewa, Shetani aliposikia akajua, aha, uadui wangu kumbe unaanza kuwa na Eva, na atakayemzaa ataniponda mimi kichwa. Kwa Ibilisi alijua kabisa kwamba Eva atakapozaa mtoto, huyo mtoto atakayezaliwa na Eva ndiye atakuwa Masihi yule aliyeahidiwa katika Mwanzo 3:15, atakayemponda Shetani nini? Kichwa. Na ndiyo maana katika kitabu cha Mwanzo 4 fungu la kwanza mpaka la pili tusome. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Fungu la pili akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Habili alipozaliwa, maneno hayo yaliyotamkwa kwa Kaini hayakurudiwa, kwamba nimempata mtoto mwingine tena kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa nini hayakurudiwa? Eva na Adamu walipomzaa Kaini walijua kabisa huyu ndio ile ahadi ya Mungu tuliyoahidiwa ya kwamba huyu ndiye atakayemponda Shetani nini?
Kichwa. Lakini kwa kadiri Kaini na Abeli walivyozidi kukua, tabia zao ziliendelea kuonekanika, na Kaini akaonekanika kwa kweli hawezi kuwa Masihi yule ambaye atamponda kichwa nani? Shetani. Kwa sababu tayari alianza kuonekanika, anaanza kupuuzia baadhi ya maagizo ya nani? Ya Bwana. Na ndiyo Shetani akagundua kwamba Kaini sio, ila akaona Habili anawezekana kuwa ndiyo yule uzao ulioahidiwa, na hivyo akamtumia Kaini ambaye tayari alikuwa ameshamvuta kuwa upande wake kumuua Habili, akidhani ya kuwa anaangamiza yule atakayemponda kichwa nani? Shetani. Mwanzo 4:8 Biblia inasema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Ukiangalia kisa hiki, chuki ya Kaini, labda angetakiwa akasirike tu, lakini kukasirika mpaka kufikia hatua ya kuua, chuki hiyo haikuwa tu ya kawaida. Chuki hiyo ilipandikizwa na shetani. Hivi yani Mungu tu akikubali cha huyu cha kwao kikataa, hivi solution ni kumuua yule mtu ama kumuuliza Mungu kwa nini ya kwangu haujaikubali? Sikumuuliza Mungu kwa nini ya kwangu hujafanya nini? Lakini chuki ya Kaini inampelekea kwenda kumuua Habili. Kwa nini? Katika Yohana 1, Yohana wa kwanza sura ya 3:12, Yohana anatueleza akisema, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Kwa Kaini alikuwa wa yule nani? Mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa ya haki. Kwa hiyo shetani katika hawa watoto wawili wa Adamu waliozaliwa, akaangalia ule uzao, akajitwalia Kaini. Kaini akakubali kukaa upande wa shetani, na hivyo upande wa shetani kukawa na Kaini, na upande wa Mungu akabaki nani? Habili. Na Habili akauawa. Kwa hiyo kwa Mungu kukawa hakuna uzao, kwa shetani akabaki nani? Kaini. Mungu akafanya nini? Katika kitabu cha Mwanzo 4:25 mpaka 26, Mungu akafanya jambo. Adamu akamjua mkewe tena, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa nani? Pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana akamwita Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo Seti anakuja kama replacement, kama substitution, kama mbadala wa nani? Wa Habili. Ndio maana Biblia inasema Mungu aliniwekea uzao mwingine mahali pa nani? Pa Habili. Kwa Mungu akamleta Seti achukue nafasi ya Kaini kuendeleza uzao wa mwanamke, uzao wa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo uzao wa watu wa Mungu ukapata mwendelezaji Seti, na huku upande wa uzao wa shetani ukaendelea na nani? Na Kaini. Nisikilize vizuri. Biblia inatueleza ya kwamba wakati Kaini anaasi mbele za Mungu, dini nyingine tofauti na dini ya Mungu ikaanza kuonekanika. Hebu tusome fungu hili tena, Mwanzo 4 kuanzia 3 na 4. Ikawa hatimaye Kaini akamletea Bwana mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa wanyama wake na sehemu zilizonona za nyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Swali, kwa nini Bwana hakukubali sadaka ya Kaini? Nataka niwasikie. Kwa nini Bwana hakukubali sadaka ya Kaini? Unanyosha mkono kama unataka kuzungumza kitu fulani. Ni darasa hili, twende. Mnaniangusha. Karibu mzee wangu.
Kwa sababu haikuwa maelekezo ya Mungu.
Kwa sababu haikuwa maelekezo ya nani? Mungu aliwaambia ili upatanisho utokee ni lazima damu ifanye nini? Imwagike. Kwa hiyo lazima uniletee kondoo. Wanyama ndio walikuwa wanatumika kama sehemu ya upatanisho. Lakini Kaini akapeleka maparachichi, matango, viazi badala ya kupeleka nani? Wanyama. Na hivyo Kaini anaanzisha dini mpya, dini ambayo haki inahesabiwa kwa matendo na sio kwa imani.
Kwa imani, kwa maana ya haki inahesabiwa kwa neema iliyotokana na nje yetu. Yaani hatia yako ya dhambi inabebwa na mwingine ambaye hakuwa na hatia. Lakini Kaini anakuja na mfumo wa dini nyingine ya matendo ya kazi ya mikono yake. Kaini anakuja na dini nyingine ambayo inajengeka katika utii wa maagizo ya wanadamu na sio maagizo ya Mungu. Kaini anakuja na dini nyingine inayomuona Mungu sio wa haki, na hivyo kuanzisha utaratibu wa ibada za miungu mingine mbadala zaidi ya Mungu wa mbinguni. Na Kaini anahesabika kuwa ndiyo mwanzishaji wa ibada tofauti na ibada ya Mungu. Ibada zote za kipagani asili yake ni kwa nani? Kaini. Ngoja niwasomee nukuu kadhaa. Patriarchs and Prophet ukurasa wa 73, andika. Ninamnukuu mjumbe wa Mungu anasema, Kaini na Habili wanawakilisha makundi mawili yatakayopata kutokea duniani mpaka kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kundi moja ni kundi ambalo limejitoa lenyewe kumtumikia Mungu, na kundi lingine hujitegemea wenyewe pamoja na kazi za mikono yao. Hawahitaji kuwa na mwakilishi atakaye waunganisha wao na Mungu. Kwa hiyo watoto hawa wawili, uzao huu wawili unatutengenezea makundi mawili. Kundi moja, kundi la wazao ambao hawamtii Mungu, na kundi lingine, kundi la wanaomtii Mungu. Alfred Anderson katika kitabu chake cha Old Testament History, Patriarchs and Prophet, ukurasa wa 73. Alfred Anderson katika kitabu chake cha Old Testament Bible History ukurasa wa 30 mpaka 31, ninamnukuu, anasema, Kaini kama tulivyofahamu alikwenda katika nchi ya Nodi, huko akajenga mji ambao katika huo msingi wa kwanza wa ufalme wake uliwekwa, ambao kupitia huo roho ya mnyama hutokea. Anaposema roho ya mnyama anamaanisha mnyama mpinga Kristo. Kwa hiyo mwandishi huyu mwingine wa Agano la Kale, vitabu vya Agano la Kale, anatueleza, anatuambia hata msingi wa mpinga Kristo unajengeka ama ulitokea katika dini ya Kaini. Lakini wapendwa, hata waabudu mizimu wanamuheshimu Kaini kama ndiyo chanzo cha imani zao. Mmoja kati ya waandishi wa waabudu mizimu anaitwa Helena P. Blavatsky, katika kitabu chake cha Isis Unveiled, volume ile ya pili, ukurasa wa 448, anasema Kaini ni kweli kuwa ndiye muuaji, lakini pia ndiye yeye muumbaji wa mataifa, ndiye mvumbuzi. Kwa hiyo hata wana umizimu wanamchukulia Kaini kama ndio muhasisi wa dini zao. Ellen White katika kitabu hicho cha Patriarchs and Prophet ukurasa ule wa 81, chapisho la mwaka 1890, na mnukuu akisema, Kaini alitoka katika uso wa Bwana akatupilia mbali ahadi ya Edeni itakayoteremshwa upya, akaenda kutafuta mali za miliki yake mwenyewe. Kwa mpaka hapo tunaona ya kwamba Kaini alielewa juu ya mpango wa ukombozi, maana Mungu alimfundisha Adamu mpango wa ukombozi kwamba baada ya nyinyi kuasi mmeondoka Edeni, mpango umeandaliwa wa kurejesha Edeni iliyofanya nini? Iliyopotea. Lakini Kaini hakuamini juu ya mpango wa nani? Wa Mungu. Na tunaambiwa akaenda kutafuta mali na miliki ya nchi yake mwenyewe, akajitafutia raha chini ya ulimwengu uliokuwa chini ya laana ya dhambi. Hivyo anasimama kama muasisi wa kundi la watu wamwabuduo Mungu wa dunia hii. Na Mungu wa dunia hii ni nani? Shetani. Sasa uzao huu wa joka unapata nafasi, tumeona katika ukoo wa Kaini. Biblia inatuambia Kaini akaondoka akamzaa mtoto wake aliyemwita Henoko. Kuna swali wengine wanajiuliza, sasa Kaini anaenda anamuoa nani? Je, kulikuwa na wanadamu wengine zaidi walioumbwa Mungu? Kabla ya dunia watu kuwa wengi sana, Mungu aliruhusu ndoa za ndugu kwa ndugu. Kwa hiyo Kaini alimuoa dada yake. Kaini alimuoa nani? Utasema mbona Biblia ituambia Adamu alikuwa na watoto wa kike? Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 5. Nikusomee fungu hilo. Mwanzo sura ya 5.
Haya, ninaanza kusoma kuanzia fungu la kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura yake, alimfanya mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Fungu la tatu. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 400, akazaa wana wa kiume na kike. Kwa hiyo Adamu alizaa watoto wa kiume na nini? Lakini utaratibu wa Agano la Kale na tamaduni za Kiyahudi, hata wanawake walikuwa hawahesabiwi. Ukisikia sehemu fulani kulikuwa na mkutano wa watu 4,000, ujue hao ni kina nani? Wanaume. Wanawake na watoto walikuwa hawafanyi nini? Hawahesabiwi. Kwa ndio maana hatuoni taarifa za majina ya kike ya watoto wa nani? Wa Adam. Lakini Kaini alimuoa dada yake, wakaenda katika nchi ya Nodi, wakazaa mtoto akamwita Enoko. Kuna Henoko mwingine, huyu sio yule Enoko aliyoenda na nani? Na Mungu. Huyu ni Enoko mtoto wa Kaini. Na Henoko akajenga mji akauita Enoko. Enoko akamzaa mtoto aliyeitwa Lameki. Na Lameki, Biblia inatuambia katika Mwanzo 4:19, Lameki akajitwalia wake wangapi? Wawili. Jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Kwa tunaona hata ndoa za mitala zilianzia upande wa wana wa Mungu ama wana wa Shetani. Wana wa Shetani. Mpango wa Mungu ulikuwa ndoa ya mume mmoja na mke. Ndio maana Adamu hakuumbiwa Hawa wangapi? Akaumbiwa Hawa. Lakini kupitia uzao wa joka, Shetani anaanza kuharibu taasisi ya ndoa kwa kuintroduce mitala. Na vita kubwa ya Shetani ni taasisi kubwa mbili zilizoanzia Edeni. Taasisi ya kwanza ndoa, na taasisi ya pili ni nini? Sabato. Kwa hiyo anaanza kuanlishi vita yake ya kuharibu ndoa kupitia uzao wa Kaini kwa Lameki. Na Lameki alikuwa mtu katili sana. Historia na Biblia inatuambia katika Mwanzo 4:23, Biblia inasema Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikieni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Biblia inatuonyesha namna huyu mtu alivyokuwa katili. Yaani mtu tu alimchubua mahala fulani, adhabu ya mtu huyo ilikuwa ni kumfanya nini? Akamuua. Uzao wa Kaini uliendelea kuwa katili, ukikataa kanuni zote zinazosimamiwa na Mungu. Na Alfred Anderson katika kitabu chake cha Old Testament anaandika, anasema katika ukurasa 30-31, zaidi ya hayo inatupasa kutambua kuwa jamii ya watu waliojiita kuwa wafuasi wa Kaini waliongezeka wakawa wengi, wakaunda tabia zile zile za watu ambao leo wanaitwa wapagani, kama tunavyoona katika mataifa yaliyopata kuendelea kutoka katika uasi kama Ugiriki na Rumi. Kwa hiyo uzao wa Kaini ukaendelea kuzama katika giza na upagani na upagani, kinyume na mapenzi ya Mungu. Ellen White anaandika katika Patriarchs and Prophets ukurasa wa 74, kundi la waabudu waliofuata mfano wa Kaini hujumuisha watu wengi ulimwenguni, kwa maana kila dini ya uongo, kwa maana katika mfano huo dini hizi zote zilijenga msingi wake. Kwa katika dini za uongo zote duniani msingi wake umejengeka katika dini ya nani? Ya Kaini. Sasa uzao ukaendelea, joka na uzao wake wakiendelea kuasi, Seti ambaye alikuwa uzao wa Bwana na watoto wake wakaendelea kumtukuza nani? Mungu. Kwa hiyo kukawa na separation hiyo. Shetani akabadili mbinu, akaona huu uzao wa Mungu unavyoendelea, Masihi atazaliwa alafu aje aniponde. Kwa akafanya nini? Akabadili mbinu. Na mbinu hiyo tunaelezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mbinu ya kuchanganya uzao wa Kaini na uzao wa wana wa Mungu. Aliwachanganyeje? Mwanzo 6:1 na 2. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walipozaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona, pigia mstari, waliwaona hao binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Sasa kuna wana wa Mungu, kuna binti za binadamu. Huko duniani watu wengine wanafundisha hawa wana wa Mungu wanaotajwa hapa ni malaika, na ya kwamba Malaika walivaa maumbile ya binadamu, yani malaika wale walioasi wakaingiliana na binadamu, alafu binadamu wakazaa watu ama taifa ama jamii ya watu waliokuwa hodari, ambao ndio wakasababisha Mungu akaleta hata gharika. Hilo sio fundisho la Biblia. Kwa sababu kwanza malaika hawana jinsia. Nimesema nini? Hawana jinsia. Hakuna malaika mwanamume wala malaika nani? Ndio maana Yesu anapoulizwa na Mafarisayo ya kwamba alitoa kesi ya mama mmoja, akasema imetokea mfano mwanamke mmoja akaolewa na mwanaume mmoja, yule mwanaume akafariki akaolewa na mwanaume mwingine, naye akafariki akaolewa, wakafika wanaume kama 7 hivi. Anasema katika paradiso huyu mwanamke atakuwa mke wa nani? Yesu akasema mwapotea kwa sababu hamjui maandiko, kwa sababu katika kiyama hawaoi wala hawaolewi, wote wanakuwa kama nani? Malaika. Kwa hiyo haiwezekaniki malaika kuzaa na binadamu, haiwezekaniki. By nature ya malaika na by nature ya mwanadamu. Physiology ya malaika hairuhusu reproduction, kuzaana hairuhusu. Lakini physiology ya mwanadamu ndio inaruhusu nini? Kwa hiyo haipo, sio fundisho la Biblia. Sasa hawa wana wa Mungu wanaotajwa hapa wapi? Ni kweli katika baadhi ya maeneo katika Biblia malaika wanatajwa wana wa Mungu, wanaitwa wana wa Mungu. Mfano katika Ayubu Biblia inasema Mungu alipomaliza uumbaji, wana wa Mungu waliimba wakimsifu. Lakini kwa context ya Mwanzo sura ya 6, hao wana wa Mungu hapa sio malaika, ni binadamu. Kwa sababu hata wanadamu nao wanaitwa wana wa nani? Ndio maana Yesu anasema wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo wana hao wa Mungu ni wale waliokuwa uzao wa Seti, uzao wa watu wa Mungu. Na wana wa wanadamu ni wale waliokuwa uzao wa Kaini, uzao wa Shetani. Na Ellen White analithibitisha hili katika kitabu chake The History of Redemption, ukurasa wa 17, anasema wafuasi wa Seti waliitwa wana wa Mungu, wakati wafuasi wa Kaini waliitwa wana wa nani? Wa wanadamu. Kwa hiyo kilichotokea, watu wa Mungu wakaanza kuoa wa mataifa. Sasa hivi tuna kaneno tunasema waliteremka Timna. Kwa hiyo wakaanza kuoana na watu ambao hawamchi Mungu, na hatimaye kizazi ule uzao wa Mungu ukavurugika, ukaanza kuchanganyika. Yaani wanazaliwa watoto hawamjui Mungu, watoto ambao mivuto yao ni duniani. Na ndiyo maana Mungu anakataa ndoa na watu wasiomcha nani? Kwa sababu vita inayoendelea ni vita ya uzao. Shetani anataka haribu uzao wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Mungu hataki uzao wake uingie katika uzao wa kina nani? Wanadamu. Sasa turudi katika tatizo la Mwanzo 6. Tatizo lililotokea sio kwamba duniani walizaliwa watoto wazuri. Maana Biblia inasema waliwaona binti za wanadamu ya kuwa ni nini? Sio kwamba duniani walizaliwa mabinti wazuri kuliko upande wa watu wa nani? Ilikuwa ni issue ya perception. Ndio maana nikamwambia pigia mstari neno waliwaona. Waliwaona, mtizamo. Na mtizamo huo hivi upo leo au haupo? Si wapo vijana wanasema kanisani hawaoni nani? Hawaoni mabinti wazuri. Lakini mbona wengine tunawaona na tumewaoa? Kwa ni issue ya nini? Mtizamo, mtizamo. Ugonjwa huo uliwapata watu wa Mungu wa zamani. Umesema bwana, mbona uoi? Mbona kanisani kuna mabinti wengi wazuri? Yaani mimi sioni kabisa. Ila akienda Timna tu anaona mabinti, na anapowaingiza ndani ndoa inabadilika inakuwa ndoano. Kwa hiyo hii ni lesson ya kujifunza kutoka nyuma. Ni mbinu ya shetani kuchanganya uzao, uzao wa watu wa Mungu na uzao wa kina nani? Wa shetani, ili aharibu uzao wa wana Wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa na tatizo la perception, wakachanganya uzao, uzao wa Mungu ukavurugika, dunia ikajawa maasi. Wale ambao walisimama na kukemea maasi sasa wamechanganywa na waovu, wamekuwa familia moja. Dunia ikajawa maasi kiasi cha kwamba Mungu akatamka katika Mwanzo 6:5-6, Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu akahuzunika moyo. Sentensi hiyo ni kubwa sana. Yaani ilifikia hatua kusudi analowaza wanadamu ni baya tu. Yaani unajua kuna muda hata kama unatenda dhambi ila kuna mema unayafikiria. Lakini hao watu walifika hatua kusudi linalowazwa tu ni baya siku, uzao uliharibika sana. Na jana niliwaambia kwa sababu pia ya maendeleo makubwa waliokuwa nayo ya technology katika astronomy, katika physics, katika biology, katika electronics, walikuwa advanced sana. Hivyo vikawafanya waharibu hata sura ya Mungu. Wakaanza kuchanganya mbegu, wanatoa viumbe ambavyo Mungu hakuviumba. Wanachanganya labda mbwa na mjusi, wanachanganya sijui hiki na hiki, wanatoa viumbe vipi ambavyo Mungu hakuviumba. Wakafikia hatua hata ya kuharibu sura ya Mungu kwa kutengeneza matoleo ya binadamu ambao wamewatengeneza laboratory, wamewaedit. Nisikilize vizuri. Sasa hivi ndipo wanadamu wamegundua teknolojia hiyo inaitwa CRISPR ya kuedit gene. Kwa hiyo wanaenda katika ile gene, kuna kitu katika ndani ya mwili wako kinaitwa sijui kwa Kiswahili kinaitwaje? Vinasaba, kinaitwa kinasaba. Sasa hicho kinasaba ndicho kina taarifa zako zote kwamba wewe utakuwa na rangi gani, masikio yako yatakuweje, meno yako yatakuweje, kila kitu chako taarifa zipo katika nini? Vinasaba. Sasa wamegundua teknoloji ya kuedit, ya kuhariri kinasaba. Kwa hiyo wanaweza wakachukua kinasaba cha mtoto ambaye ndo ametengenezwa kuchanganya mbegu, alafu wakatoa, yani wameshasoma ile kinasaba, wanajua kabisa kinasaba fulani kwa sababu wamevipatia majina, ndicho sikio, kinasaba fulani ndicho pua. Kwa wanauweza wakaenda wakatoa kile kinasaba cha sikio la binadamu, wakachukua kinasaba cha sikio la punda wakalipandisha pale, alafu akazaliwa binadamu na masikio ya nani? Ya punda. Hiyo teknoloji ipo sasa hivi duniani. Sheria tu za nchi ndio zinakataza, sheria zote duniani zinakataza kuchanganya mbegu za binadamu. Zinawaruhusu wafanye experiment mpaka kitoto kile kiumbe kinachozaliwa kikifika wiki 6. Baada ya hapo wanakataza, wanatakiwa wakiangamize hicho walichokifanyia experiment. Ila kwa wanyama wanafanya. Na ndio maana leo mnakula kuku ambao wamekuwa kwa wiki ngapi? Wakati kuku wa Mungu anakuwa kwa miezi mingapi? Miezi mingapi anakuwa mtu mzima? Yaani mpaka anaanza kuzaa miezi mingapi? Kuanzia 6 na kuendelea, si ndio? Lakini sasa hivi tuna kuku anakuwa ndani ya miezi mingapi? Wanachofanya ni nini? Sasa wanachokifanya wananyofoa, yani katika ile vinasaba vya kuku kuna kinacho control ukuaji, kwamba Mungu ameweka ukuaji wake uwe labda miezi 6. Kwa wanakitoa kile, wanabadilisha mfumo wake kwamba badala ya akue kwa miezi 6 wanaweka akue kwa miezi mingapi, kwa wiki ngapi? 4. Kwa vivyo hivyo sasa hivi hadi kuna ng'ombe wa kisasa wameeditiwa. Nina video fulani ningeweza kuwaonyesha hapa, inaonyesha ukiona ng'ombe hadi ana mahips. Zile Mungu mfumo alioumba wa kwanza, wanatafuta namna ya kuboresha taarifa zinazoonyesha ng'ombe awe na nyama kiasi gani, wanazirekebisha ili ng'ombe aonekane na nyama zaidi. Hawa mifugo hii ya sasa hivi ambayo tunaita ya kisasa, hakuna hata mmoja uliopona wakati wa gharika. Mungu aliifutilia mbali. Sasa hivi wanadamu wameanza tena. Na sasa hivi hata katika mazao, matunda yote tunayokula sasa hivi mengi ni mbegu za GMO, genetic modified. Kwa hiyo mbegu za asili zimeondoka, zimebaki mbegu zinazotengenezwa laboratory. Hayo mambo waliyafanya hapo mwanzo, waliharibu uumbaji wa Mungu. Mungu anapoona mambo hafurahii, kwa sababu uumbaji wake unanajisiwa. Kule China, sheria za China kuhusu haya mambo ya genetic editing, sheria zao sio kali kama nchi zingine. Kwa kuna daktari aliripoti ya kwamba ametengeneza mtoto wa kwanza duniani maabara, yani genetic modified baby, na mtoto huyo amemtengeneza kwamba haambukiziki ukimwi. Kwa wanachofanya, ikiwa tu katika ile ndo mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke vimeungana, wanawahi pale zinapoungana, wanarekebisha baadhi ya vitu ili kufanya kile kiumbe kinachotoka kiwe na sifa kadhaa wanazotaka. Kwa hiyo kama sasa hivi kuna maabara duniani zinabadilisha, unakuta wanachukua mbegu ya samaki mmoja, kuna samaki anaitwa jellyfish, anawakawaka. Wanachukua ile taarifa ya samaki kuwakawaka, wakaichukua wakaiweka kwenye ngozi ya sungula, kwenye taarifa ya sungula. Kwa anazaliwa sungula, ngozi yake kwenye giza anawaka. Kwa wanyama wanaifanya sana, kwa binadamu sheria zinakataa, lakini zinaanza kuna mlango unaanza kufunguliwa kupitia kisingizio cha matibabu. Kwa wanasema tunachukua taarifa labda za figo ya binadamu inapandikizwa katika kimelea cha nguruwe. Nguruwe yule anapozaliwa, nguruwe anakuwa hana figo ya nguruwe, ana figo ya binadamu. Alafu baadaye tunavuna ile figo ya binadamu, tunaenda kuwapatia watu wenye matatizo ya nini? Ya figo. Kwa sasa hivi inakuja wameanza kuingia katika gia ya kutoa msaada wa kitabibu. Kwa wanapandikiza mioyo, wanapandikiza ni kuchukua tu taarifa moyo, kwa sababu katika kinasaba cha mwanadamu kina taarifa zote, moyo wa binadamu ukoje, unafanya kazi vipi. Wanachukua ile taarifa wanaipandikiza kwenye nguruwe. Kwa nguruwe anapozaliwa hana moyo wa nguruwe, anazaliwa na moyo wa kama binadamu. Kwa ule moyo baadaye unavunwa, anaenda kupandikiziwa mgonjwa mwenye matatizo ya nini? Kwa ndio inaanza kuingia kwa kisingizio hicho, na baadaye sheria zilizopo sasa hivi ndio zinakuwa kikwazo. Sheria hizi zikiondoka, wanadamu watatengeneza vituko ambavyo havijawahi kushuhudiwa duniani, ambavyo wanadamu wa kabla ya gharika walivifanya. Na niliwaambia jana mkasome Patriarchs and Prophets sura ya 9. Ellen White anasema moja, dhambi kubwa kuliko zote iliyopelekea Mungu kufuta ulimwengu wa kale ni dhambi ya amalgamation, kuchanganya mbegu za viumbe, ni kutia unajisi uumbaji wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo itafika wakati huko mbeleni unaenda hospitali sema ninataka mtoto ila awe na macho ya blue, awe na masikio kama mzungu na pua ambao kama Mwarabu kidogo. Kwa hiyo wanachanganya changanya na changanya changanya huku wanakutolea mtoto unayemtaka wewe, genetic modified. Huko ni kutia unajisi sura ya nani? Hayo yalifanyika kabla ya gharika, na wanadamu walikuwa na hiyo technology. Na Mungu alivyofutilia mbali, alifutilia mbali hiyo technology isibaki kumbukumbu, alifutilia mbali hao watu wote na akafupisha urefu wao. Hii ni vita ya uzao. Shetani anataka kunajisi uzao wa watu wa Mungu, na hivyo Mungu akaharibu kabisa, akaharibu ulimwengu ule wa kale kwa maji, akafutilia mbali uzao wa Kaini na vitu vyao vyote vilivyopelekea uasi akaviharibu. Baada ya hapo dunia ikabaki na watu wangapi wapendwa? Watu wangapi? Watu wanane tu. Na hawa watu wanane wote walikuwa upande wa nani? Wa Mungu. Maana baada ya Nuhu kuhubiri miaka 120 hakuna aliyeongolewa ambaye alibahatika kubaki kuwa hai wakati wa gharika. Walioingia katika safina walikuwa watu 8. Na sasa Nuhu wanatoka katika safina, Mungu anambariki. Shetani anaona hapa nifanyeje nipate uzao katika watoto wa Kaini, akajipatia watoto wawili walioendeleza uzao wake. Mtoto wa kwanza aliitwa Hamu, ambaye Hamu mnajua kituko alichokifanya. Alimkuta baba yake amelewa akiwa uchi, lakini hakutenda kwa busara. Ndugu zake wawili baadaye walipopata taarifa wakatenda kwa busara, wakarudi kinyume nyume, wakamfunika baba yao wasiuone uchi wake. Hamu akalaaniwa na Nuhu. Na Hamu ndio tunaambiwa ndiye baba wa Wakanaani na makabila mengine yote. Mshawahi kusikia watu wanaitwa Wakanaani, si ndio? Kanaani ndio nchi walioirithi Waisraeli. Kabla Waisraeli kuwa pale, kulikuwa na kabila lililoitwa Wakanaani. Sasa huyu Hamu anakuwa baba wa mataifa mbalimbali ambayo yalikuwa katika uzao, yalichipuka, yalitengeneza uzao wa Ibilisi. Mwanzo 10:6, 8 na 9. Na wana wa Hamu ni Kushi, Misri, Putu na Kanaani. Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kwamba Nimrodi hodari kwa kuinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo Hamu, katika uzao wa Hamu akatoa Kushi ambao ndio wa Ethiopia hao, na ukifuatilia wa Ethiopia ndio baba wa Waafrika wote wa kuanzia chini ama kusini mwa jangwa la Sahara. Alafu na Misri ndio baba wa Waafrika waliobaki huko juu kusini mwa Afrika. Kwa hawa watu wawili ndio mababa wa Afrika, Kushi na Misri. Putu na Kanaani ni wazao waliojaza ambao baadaye walipelekea kuzaliwa kwa kina Babeli na Mesopotamia na nchi hizo. Wakati Yafet tutaona wazao wake ndio walioibua, waliokuwa descendant ama waanzilishi wa mataifa kama Waamedi na Waajemi, Wagiriki na baadaye Warumi. Hao wote wanatoka katika uzao wa Yafet. Sasa tunaona katika Hamu anazaliwa mtu anaitwa Nimrodi. Nimrodi, wangapi wamesikia habari zake? Okay, tunamjua jina hili linafahamika. Biblia inatuambia katika Mwanzo 10:10 mpaka 12, mwanzo wa ufalme wake yani Nimrodi ulikuwa Babeli na Eseku na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akaujenga Ninawi na Rehoboathi na Rehobothiri na Kala na Seti na Sereni kati ya Ninawi na Kala, nao ni mji mkubwa. Sikiliza, ukiona umeona tangu Kaini uzao wa shetani ndio wanaopenda kujenga miji. Nisikilize vizuri. Uzao wa watu wa Mungu haujasikia hata sehemu moja wameenda kujenga mji. Kwa nini shetani anataka watu wakae kwenye miji? Ngoja nikueleze. Watu wanapokaa katika miji ni rahisi kuwa control. Nasema umesema nini? Narudia tena. Watu wanapokaa katika miji ni rahisi kufanya nini? Utacontrol wanye maji gani? Utacontrol wajenge vipi? Sasa hivi unapoenda kuomba kibali, unaambia ujenge nyumba namna gani? Utacontrol wale nini kwa sababu hawalimi. Kwa hiyo utazalisha chakula ambacho wewe unajua umekizalishaje. Utacontrol kila aspect ya maisha yao. Hakuna hata kitu kimoja ambacho watakifanya wao wenyewe kutoka mwanzo wake. Lakini mtu akikaa kijijini, maeneo ya mashamba, atatengeneza chakula chake mwenyewe, ataandaa maji yake, hata subiria DAWASA, ataenda tu mtoni, atachota maji yake yasiyo na chemicals zozote, atayatumia, si ndio? Atazalisha chakula chake kwa mbegu zake mwenyewe zisizo na madawa. Kwa hiyo atayaendesha maisha yake anavyotaka yeye. Lakini ukiwaweka watu mjini ni rahisi kuwa control. Na ndio maana hata amri, baadaye tutajifunza huko, sheria zile zitakazopitishwa baada ya amri ya Jumapili za kuzuia watu kununua na kuuza zitaathiri watu wanaokaa kwenye nini? Kwenye miji. Kwa sababu hawalimi, lazima watoe pesa wanunue chakula. Unaenda kununua, unazuiwa kwa sababu wewe haukubaliani na nini? Na mfumo. Kwa hiyo umekuwa mpango wa shetani tangu enzi za Kaini kuwaweka watu katika nini? Ndio maana katika masomo ya mbeleni huko tutakuja kuangalia kidogo habari za tokeni wapi? Mijini.
Samahani, naomba urudie ile ya watu nane waliopona. Umesema mmoja wapo alikuwa ukoo wa Kaini, Hamu.
Hamu na Yafet. Hamu na Yafet. Nuhu alikuwa na watoto wangapi? Hamu, Yafet na nani? Na Shem na wake zake watu 6, na Nuhu na mkewe watu wawili. Jumla watu wangapi? 8 waliopona katika gharika. Sasa tunaambiwa huyu Nimrod Akajenga miji, akajenga miji. Ukihesabu miji aliyojenga ni miji takribani 16, miji mikubwa aliyojenga. Akawakusanya watu katika miji, na baadaye wakawa na lengo la kusimamisha mnara tunaoujua, mnara wa Babeli. Mwanzo 11 mpaka 1 mpaka 4, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri upande wa mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakasema, haya na tujenge mji mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Kumbuka Mungu amewaambia watu watawanyike na wazaliane waijaze nchi. Wao wanakusanyana, hawataki kukusanyika, kinyume na maagizo ya Mungu. Lakini ukisoma Ellen White katika Patriarchs and Prophet, anaeleza vizuri hoja zilizowafanya hawa watu watake kujenga mnara. Moja kati ya hoja, walitaka mnara wa Babeli uwe makimbilio yao, kwamba Mungu atakaponyesha tena gharika nyingine, wao wapate mahali pa kujificha wasiuawe na maji. Kwa wakajenga mnara kwenda mbinguni, na nawaambia teknolojia yao bado ilikuwa kubwa kuliko tulionayo sasa hivi. Maana jengo lililokwenda, watu wana njozi ya kujenga jengo mpaka kwenda mbinguni. Mbinguni maana yake sio mbinguni kwenye makazi ya Mungu, kwa sababu huko wasingeweza kufika. Mbinguni maana yake kwenye hii atmosphere. Kwa walitaka wapeleke jengo juu kupita viwimo vya mwanzo vilivyofunikwa na maji ya gharika, ambayo ni mikono 15 kutoka katika kilele cha mlima mrefu. Haikuwa teknolojia ya kawaida. Sasa watu hawa, hiyo ilikuwa ajenda yao ya kwanza, kukwepa gharika itakayokuja tena. Ajenda ya pili, Ellen White anatuambia walikuwa wanataka, kwa sababu mvua ilikuwa ni phenomena ngeni, ilikuwa ni jambo geni, haikuwahi kutokea. Walitaka jengo lifike juu mpaka kwenye mawingu ili wachunguze waone kama wanaweza kuja na sayansi inayoweza kuzuia mvua isinyeshe. Kasome Patriarchs and Prophet. Na sasa hivi sayansi hiyo watu wameshaigundua, si ndio? Wanaweza wakaja wakapiga bomu hapa angani, mvua isinyeshe hapa. Wakaenda sehemu fulani labda wanataka mvua inyeshe, wakafanya mambo yao juu huko, mvua ikafanya nini? Teknolojia ambazo zilikuwepo zamani sana. Sasa hivi tusijione wajanja, wapo wajanja walioishi kabla yetu. Na sasa Ellen White anaandika katika Patriarchs and Prophet katika ukurasa ule wa 117 mpaka 120, watu hawa wajenzi wa Babeli walibuni mpango huu wapate kuwazuia watu wasienee duniani. Walidhamiria kuifanya jamii yao kuwa kama kitu kimoja na kuanzisha utawala ambao utakuja kutawala dunia. Hivyo mji wao ukawa makao makuu ya utawala wa ulimwengu. Hivyo mioyo yao ikawa kama Kaini alivyonyanyuka na kumwasi nani? Mungu. Kwa hiyo ajenda yao ilikuwa ni kuwa na serikali moja ya dunia kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na Mungu akaukatisha mpango wao, akawachafulia lugha. Kumbuka Babeli ndipo inafahamika kama ndio chanzo, kwa sababu baada ya dini ya Kaini kuharibiwa na kumalizwa na gharika, Babeli ndio inakuwa chanzo tena cha kufufuka kwa dini ya Kaini. Katika kitabu cha Be Aware It Is Coming, The Antichrist and the 666 cha FN kilichochapishwa 1980 ukurasa wa 42, mwandishi anasema ilikuwa ni Babeli ambako ibada ya Mungu jua ilipata kutokea, pia ndiko ambapo mfumo wa usomaji wa nyota ilianza. Kwa hiyo dini ya Kaini ilianza kufufuliwa tena wapi? Babeli, chini ya Nimrodi, dini ya kuabudu jua. Katika kitabu cha The Illuminati kilichoandikwa na Roy Alan Anderson ukurasa wa 14, anasema ibada ya Mungu jua ni moja kati ya ibada za mwanzo zilizopingana na ibada ya Yehova katika Agano la Kale. Ni kupitia ibada ya Mungu jua Lucifer aliabudiwa ulimwenguni mote. Kwa hiyo walianzisha ibada ya Mungu jua baada ya kuabudu Mungu, ibada ile ya Kaini iliyokufa ikafufuliwa tena kuanza kumwabudu Ibilisi kupitia jua, na Mungu akawasambaratisha wakatoka wakasambaa. Kwa hiyo tumeona Nuhu anatoa watoto wake watatu, watoto wawili yani Yafeti na nani nimesema? Na Ham. Yafeti yeye anakuwa baba wa Wamagogu, Medo-Persia, Wagiriki na Warumi. Wakati Ham akiwa baba wa Kanaani ambao ndio wakina Wababeli hao, wa Asiria, wa Filisti, wa Kanaani na wa Amori. Lakini upande mwingine Mungu alijisazia Shem, ndiye akabaki kuwa na mstari wa watu wa Mungu. Na kutoka katika Shem ndipo tunaona Abraham anazaliwa. Kumbuka hivi ni vita vya uzao. Mungu anataka watu ili kupitia hao watu ajitolee Masihi atakayemharibu shetani, na shetani anataka aharibu uzao huo ili Masihi asitokee, aendelee kudumu wapi? Duniani. Katika Mwanzo 11, 10, 25 na 27 nitasoma. Hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Alfaksadi miaka miwili baada ya gharika, fungu la 25. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119, akazaa wana wa kiume na wa kike, fungu la 27 la Mwanzo 11. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham, Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Na tunaona katika uzao wa Shemu anapozaliwa Ibrahim, hawa walikuwa wanakaa katika nchi gani? Nisikie mtu mmoja hapa. Baba wa Ibrahim alikuwa anakaa wapi? Uru wa wapi? Ambao ndio nchi gani? Babeli. Wakaldayo ndio wa Babeli. Kwa hiyo alikuwa Babeli, maana yake nini? Walikuwepo ule mvuto wa dini ya Babeli ya kujenga mnara, dini za kipagani. Huo mvuto uliwaathiri hata baba yake Ibrahimu. Na baadaye tutaona fungu fulani hapa, baba yake Ibrahimu naye alikuwa miongoni mwa waabudu Mungu jua, japokuwa alitokea katika ukoo wa watu wa Mungu. Waliathiriwa na ibada za Babeli. Mungu tunaona alipomuinua Ibrahimu akamwahidi katika Mwanzo 12:2-3, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kukubariki na kukuza jina lako, nawe utakuwa baraka, nami nitabariki wakubarikio na kulani nitamlani, na katika wewe jamaa za dunia watafanya nini? Kwa hiyo Mungu kutoka katika hawa ukoo wake ambao sasa umechanganyika na dini za Babeli, umekuwa waabudu jua, anamnyofoa Ibrahimu, anamwambia toka Uru wa Kaldayo, toka Babeli. Wito wa toka Babeli unaanza kwa Ibrahimu. Haleluya! Anamwambia toka Babeli, toka Uru wa Kaldayo, uende nchi nitakayo kuonyesha mimi. Mungu anamtoa Babeli kwa sababu Babeli kulikuwa na mivuto mibaya ya ibada za sanamu, ibada ambazo hata ndugu zake waliokuwa wanaujua ukweli walijikuta wakianguka katika ibada hizo. Kwa hiyo ili Mungu atunze uzao wake, anamtoa Ibrahimu kutoka wapi? Babeli. Na ndiyo Yoshua anaisummarize hivi katika Yoshua 24 fungu la 2 mpaka la 5, anasema Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto. Maana Tera alikuwa nani? Baba yake na nani? Ibrahimu. Tera baba yake Ibrahimu, naye ni baba wa Nahori, walitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu. Yaani Mungu akaamua amchukua Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikamuongezea uzao wake, nikampa Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau, nami nikampa Esau mlima wa Seiri akaumiliki. Yakobo na watoto wake wakaingia Misri. Kisha nikamtuma Musa na Haruni, nikaipiga nchi ya Misri kwa hayo yote niliyoyatenda kati yake, hatimaye nikawatoa ninyi. Kwa hiyo Yoshua anatoa summary ya uzao wa Mungu ulivyoendelea, kwamba Mungu alivyomwita Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka. Ishmaeli hatajwi kwa sababu kuzaliwa kwa Ishmaeli ilikuwa ni mapinduzi ya Ibilisi kutaka kuingiza uzao wake katika uzao wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Ishmaeli hatajwi. Tena katika Wagalatia, Ishmaeli anawakilisha dini ya Kaini, dini ya kuhesabiwa haki kwa nini? Kwa matendo. Angapi kusoma hilo fungu katika Wagalatia? Nimeona mtu mmoja. Tusome Biblia zetu. Sasa Biblia inatuambia kutoka kwa Ibrahimu anazaliwa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo na Esau, lakini anachaguliwa Yakobo, Esau anakataliwa. Yakobo anazaa wana wangapi? Si ndio anakuwa baba wa Israeli Yakobo, si ndio?
Anakuwa baba wa Israeli, watoto wake wanateremka Misri, mnakijua kisa vizuri. Kule Misri wanaongezeka, wanakuwa wengi, na baadaye Mungu anawatoa, anatengeneza taifa la Israeli. Na sasa Mungu tumeona amepigana kizazi na kizazi kutunza utakatifu wa watu wake, mpaka inafika hatua anatengeneza taifa ambalo atalifundisha sheria na kanuni zake, na taifa hilo liwe mfano wa mataifa mengine yote, na kutoka hapo azaliwe Masihi na injili ihubiriwe kutoka Israeli. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Yaani sisi tungekuwa sasa hivi tunahubiriwa, wachungaji wetu, wainjilisti wote wangekuwa Wayahudi. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu, awafundishe dini yake, awapatie kila kitu chake, halafu wao ndio wafundishe dunia. Na hivyo katika Kumbukumbu la Torati 14:2 Biblia inasema, inazungumzia taifa la Israeli. Kwa kuwa utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyopo juu ya uso wa nchi. Kwa Mungu akaichagua Israeli iendeleze uzao wa mwanamke. Katika Kutoka 19:6, nanyi mtakuwa kwangu mfalme na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno aliyowaambia wana wa Israeli. Taifa lote la Israeli walitakiwa wawe ufalme wa kina nani? Wa makuhani. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa sio tu Walawi ndio wawe makuhani. Mpango wake ulikuwa taifa zima liwe taifa la kina nani? La makuhani. Kwa nini sasa Walawi tu ndio walichaguliwa kuwa makuhani? Mtu mmoja atuambie. Kwa nini Walawi tu? Tusaidiane, si darasa. Kwa nini Walawi tu? Karibu mzee wangu.
Ninajaribu.
Sawa.
Tunaona Waisraeli walitolewa Misri, na walipofika mlima wa Sinai, Mungu alimuita Musa na kumpa amri. Lakini kabla Musa hajarudi,
Ndio.
kufanyika uasi tena kumkataa Mungu, kutengeneza ndama.
Sawa.
Kabila la Walawi ndio hawakushiriki katika hili.
Amina. Na kutoka hapo Mungu akasema Walawi tu ndio watahusika na mambo ya nini? Ya ukuhani. Kwa sababu wao walikataa kujichanganya na ibada za nini? Za sanamu. Lakini mpango wa Mungu kwanza ilikuwa Israeli yote iliyo taifa la nini? La kikuhani. Sasa tunaona hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu. Wao ndio wabeba nuru ya dunia, waangazie dunia. Lakini swali, Israeli ilikubali? Ilikubali kuwa mbeba nuru wa dunia? Haikukubali. Mara nyingi tu nitakusomea fungu moja tu la Waamuzi 2:13. Mara nyingi tu Israeli iliendeleza uasi. Biblia inasema wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtoreshi. Baali alikuwa ni mungu jua, Ashtoreth alikuwa ni mungu mwezi. Kwa mythology ama dini ya Babeli, mungu jua mke wake alikuwa mungu mwezi. Kwa ilikuwa dini ya Mungu baba, Mungu mama, afu alikuwa mtoto wao anaitwa Tamuzi, mungu mwana. Dini ambayo leo tunaiona katika Rumi, katika kanisa la Rumi. Walter A. Well katika kitabu chake cha Evangelical Dictionary of Biblical Theology alichokiandika mwaka 1996 anasema, Baali mungu mkuu mume wa Wafoeniki na Wakaanani alikuwa pamoja na Ashtoreshi mungu mkuu mke. Baali ndiye mungu jua na Ashtorethi mungu mwezi. Na hivyo leo ukiona katika majengo ya ibada kuna alama za mwezi na nyota, unajua asili yake ni dini ya kumwabudu mungu nani? Mungu mwezi. Na wakati Rumi wao wakitumia jua, kwa sababu wao asili yao ni kumwabudu mungu jua. Uarabuni wao walikuwa wanamwabudu mungu mwezi, na ndio maana tunaona nini za mwezi. Kwa hiyo in fact zote hizi ni dini za shetani, ila katika makundi na mavazi mbali mbali. Katika kitabu cha Illuminati and 666 Loy Anderson anaandika kwa kurasa 33, neno Baali lenyewe hutumika kuonyesha mfano wa ibada ya Mungu jua. Kwa wana wa Israeli waliingia katika mtego wa kuabudu Mungu jua, mtego ambao Mungu alikuwa amewatoa vizazi kwa vizazi akijaribu kuwaondoa, kwa sababu Mungu jua aliabudiwa na wana wa nani? Wana wa nani? Wana wa nani? Wana wa Kaini. Lakini wana wa Israeli tena wakaanguka kumwabudu Baali, Mungu jua, na Maastoreshi, Mungu mwezi. Wakaharibu mpango wa Mungu, na Mungu akafanya jitihada yake ya mwisho kwa taifa la Israeli. Unajua kuna watu wanaamini mpaka leo taifa Israeli ni taifa teule. Mmenisikia? Kuna watu wanaamini mpaka leo taifa Israeli ni taifa, jambo ambalo sio kweli. Ukitaka kuwajua watu hao utaona katika magari yao wana bendera za Israeli. Wangapi wameshaona kitu kama hicho? Katika makanisa yao wametundika bendera ya Israeli. Wangapi kwanza mnajua bendera ya Israeli? Hebu nyosheni mkono. Bendera ya Israeli ni nyeupe, ina mistari ya bluu miwili, alafu ina nyota ya bluu, wanaita Star of David. Wangapi wameshaikuona bendera kama hiyo? Sasa katika makanisa ambao wanaamini Israeli bado ni taifa teule, hizo bendera zipo makanisani mwao. Fundisho ambayo sio sahihi. Mungu aliwapatia wana wa Israeli muda wa mwisho wa rehema kama taifa. Na jana tuliona katika unabii wa siku 2300 aliwapatia majuma mangapi? 70. Kwamba basi nimewapatia muda huu, mjirudi kama mnataka kubaki kwenye mpango wangu. Lakini hawakukubali. Tunaona Mungu aliwapeleka utumwani miaka 70 taifa la Israeli kwa unabii wa Yeremia 25:8, 10 na 11, aliwaambia nitawapeleka utumwani miaka 70, lakini baada ya kutoka utumwani nitawatoa huko, nitakapowatoa mtakuwa na majuma 70 kwa ajili ya kutengeneza mambo yenu. Kwa majuma 70 walitengeneza upya Yerusalemu na njia zake, na Mungu alikusudia muda wao wautumie kujiandaa kumpokea Yesu Masihi atakapokuja. Lakini hawakuutumia muda huo hivyo, wapendwa. Yesu alikuja wakamkataa. Mwaka 31 AD wakamsulubisha msalabani. Na mwaka 34 AD majuma haya 70 yanapoisha, wanampiga mawe Stefano. Na wanapompiga Stefano, muda wao wa rehema kama taifa unakoma, na sasa wokovu wa taifa unaondolewa, umaalumu wa Israeli unafutika, Injili inakwenda kwa mataifa mengine. Yesu alilieleza hili katika kitabu cha Mathayo 21 fungu la 42 mpaka 43. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe waliokataa waashi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, neno hili limetoka kwa Bwana, nao ni ajabu penu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kwa hiyo uteule wa taifa Israeli ukakoma, na sasa Israeli sio taifa teule tena tangu mwaka 34 AD. Sasa kina nani wamepewa uteule? Wale wote waliompokea Kristo ndio wamepewa hadhi ya taifa teule. Haleluya. Wagalatia 3:28-29, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu, na warithi sawasawa na nini? Na ahadi. Kwa hiyo unapompokea Yesu tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari unaingia katika uzao wa Mungu. Uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Na neno lile lililotamkwa kwa Israeli sasa linatamkwa kwetu katika Petro wa kwanza 2:9, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Kwa hiyo tunaona kwa muda wote huu vita vya Ibilisi na mwanamke vimekuwa vikipiganwa, na Mungu amekuwa akijitahidi kutengeneza uzao utakaomcha yeye. Shetani naye amekuwa na uzao wake, lakini akiutumia kutaka kuharibu uzao wa nani? Wa Mungu. Na kila alipojaribu Mungu alijibu mapigo, uzao wake ukaendelea kuwa safi. Hatimaye alitengeneza taifa la Israeli, na kutoka huko akazaliwa Masihi, Masihi aliyeponda kichwa cha Shetani.
Kwa kufa pale msalabani, Yesu aliponda kichwa cha nani? Ndio utimizaji wa unabii wa Mwanzo 3:15. Maana katika Waebrania sura ya 2 fungu la 14 Biblia inatuambia kwa njia ya mauti Kristo alimharibu nani? Yeye aliye na nguvu za mauti, yani Ibilisi na Shetani. Na hivyo uzao wa mwanamke ukaendelea, mwanamke akaendelea na uzao wake Yesu Kristo ukaendelea. Baadaye mchana tutaona ya kwamba baada ya shetani kushindwa mpango wake wa kuharibu mwanamke, kwa maana ya taifa, baada ya kufanikiwa kuharibu taifa la Israeli, Kristo alitengeneza mwanamke mwingine, kanisa la Kristo. Na kanisa hilo tutaona namna ambavyo shetani alijaribu kulisumbua, lakini katika jitihada zake zote kupitia lile kanisa lile cha Kristo lilibakisha masalia wazao wake ambao shetani anaendelea kufanya nao vita. Hiyo tutaiangalia katika somo la mchana. Mungu awabariki kwa usikivu wenu katika jina la Yesu Kristo. Amen.